Nina imani upo tayari ni kupeleke viwanjani. Uko nami Jacob Mbuya. Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara yapata mdhamini mwingine baada ya mizunguko kadha ya ligi hiyo ya msimu huu. Taarifa zaidi yupo hapa James Tupatupa.
Kawaida nyuki hutua kwenye ua zuri lenye maji matamu, ambapo huyatumia maji hayo kutengeneza asali itakayofyonzwa na wanadamu na nyuki wenyewe baadaye. Hadithi hii inatokea kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara baada ya benki ya DTB kuidhamini ligi hiyo kwa msimu huu kwa pesa kiasi cha shilingi milioni 250 za Kitanzania, huku DTB sasa ikiwa benki rasmi itakayotunza pesa za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na TFF kwa muda wa udhamini huu unaotegemewa kuendelea kwa misimu ijayo kwa mujibu wa DTB.
Huu ni mwanzo, na nadhani na naahidi kwamba tutaendelea kushirikiana kwa mengi, sio tu kuona kwamba mpira unachezwa, bali unachezwa kwa kiwango kinachokubalika.
Aidha, TFF kupitia rais wake Jamal Emil Malinzi, yao yalikuwa ni haya kuhusiana na mkataba huo.
Hata kile ambacho kitakuwa kinapatikana kuja kwenye ligi kutoka kwenye vyanzo vingine, iwe ni Azam, iwe ni Vodacom, iwe ni Diamond Trust Bank wenyewe na vyanzo vingine, kwa mfano pesa za milangoni, mapato yote haya yatakuwa yanakuwa processed au yatakuwa yanapitia kwenye mikono ya official banker of the Vodacom Premier League.
Baada ya kusainiwa kwa mkataba huo, mmiliki wa African Lyon Rahim Kangezi Zamunda ameyakaribisha makampuni mengine nchini kuongeza nguvu kunako ligi hiyo.
Hakuna mtu ambaye anakuja kusaidia, hao watu wanakuja kufanya biashara. It's a serious business. Na lazima tujue kuwa hao watu wameona opportunity, wamekuja kwenye biashara. That's why they're here. Ndio maana wako hapa.
Asante James Tupatupa. Kila mmoja anafikiria fursa za kufanya biashara, na hiyo ndio ligi kuu inazidi kupata thamani na inaendelea namna hiyo. Kiungo wa klabu ya Tottenham Hotspur Dele Alli asaini mkataba mpya wa kuendelea kuitumikia klabu hiyo, na dereva Nico Rosberg ashinda mbio za langalanga za Singapore. Edgar Kibwana yuko hapa anatupeleka viwanjani kimataifa.
Kiungo wa klabu ya Tottenham Hotspur na timu ya taifa ya England Dele Alli ameongeza mkataba wa miaka 6 wa kuendelea kuitumikia timu yake ya Tottenham mpaka mwaka 2022. Nyota huyo amejiunga na klabu ya Tottenham mwaka 2015 akitokea klabu ya MK Dons kwa ada pauni milioni 5. Dele Alli ameonyesha uwezo mkubwa sana katika klabu ya Tottenham na katika michezo 46 aliyocheza chini ya kocha Mauricio Pochettino amefunga magoli 10 na kutoa assist 11. Msimu uliopita alichaguliwa kuwa mchezaji bora chipukizi katika ligi kuu ya soka nchini England. Kwa sasa Dele Alli ana umri wa miaka 20 na ni mchezaji wa kutumainiwa wa klabu ya Tottenham Hotspur na timu ya taifa ya England. Na mwendesha magari yaendayo kasi Nico Rosberg kupitia timu yake ya Mercedes amefanikiwa kuchukua ubingwa wa mbio za Singapore baada ya kumshinda mpinzani wake wa karibu wa timu ya Red Bull Daniel Ricciardo. Ushindi wa Nico Rosberg unamfanya mwendesha magari huyo kushika namba 1 katika msimamo wa madereva 10 bora wa langalanga katika mwaka huu 2016. Nafasi ya pili inakwenda kwa Lewis Hamilton wa timu ya Mercedes akiwa na pointi 265. Nafasi ya tatu inakwenda kwa Daniel Ricciardo wa Red Bull, yeye ana pointi 179. Nafasi ya nne inakwenda kwa Sebastian Vettel wa Ferrari akiwa na pointi 153, huku Kimi Raikkonen wa Ferrari pia akishika nafasi ya tano akiwa na pointi 148.
Huo ndio mwisho wa viwanjani, lakini pia ndio mwisho wa habari Clouds. Lakini kwa taarifa zaidi unaweza ukatembelea tovuti yetu www.habariclouds.com, akaunti yetu ya Twitter Clouds TV Habari, Instagram Clouds TV Habari. Pia unaweza ukatuma ujumbe kwa njia ya SMS au kupitia WhatsApp namba 0798885045. Endelea kuiangalia Clouds TV. Mimi ni Jacob Mbuya, kwa niaba ya wote walioandaa na kukuletea habari hii nilikuwa na mwenzangu Harris Kapiga. Nikutakie usiku mwema.